Karibu sana. Mi na wewe tuko katika dunia moja ambayo dunia inapendeza sana, habitat yake ni nzuri. Hebu tuvute focus tuone, angalia miti ilivyojipanga. Hebu angalia zeni wewe mwenyewe useme, angalia. Hiyo ndio beauty ya dunia yetu, ambapo wanasayansi mpaka sasa wanajaribu kutafuta labda kutakuwa na jiwe mfano wa dunia, tuseme sayari mfano wa dunia. Kwa nini naita jiwe? This is a stone ambayo imecombine everything. Kila kitu kiko katika jiwe. Hebu angalia beautiful ya hapa, these trees zilivyokaa, zeni angalia chini ile vijiti vijiti vilivyosimama simama, umeviona eh? Ah, that's so beautiful. So why we call we are so special, you know? We are very special na habitat yetu iko so special to compare other. Kwa nini nasema to compare na nyingine? Kwa sababu tayari tumeona, tumeenda, kuna sayari ambazo ziko karibu na dunia ambazo ukiziangalia do huwezi ukakaa. Kuna sayari, kuna Mercury huku, kuna nini, kuna Mars, kuna Venus, zote nyingine sayari huwezi ukaingia too hot, nyingine atmosphere ile haiwezi wewe ukaweza kukaa, lakini why? Kwenye sisi dunia yetu ambayo ni so special habitat yake, angalia, hebu angalia hii miti ya mikoko jinsi ilivyonawiri. Hebu mimi na wewe tu focus kidogo, hebu angalia, vuta vuta, twende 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 hapo, angalia, so beautiful everywhere, so beautiful every corner, so beautiful each point of activity, yani each point of kila kitu ambacho kipo. Huo ndo uzuri wa dunia yetu, habitat yetu inavyopendeza. Hebu jaribu kwenda juu kidogo, angalia miti green ile ile green ambayo inatupa pure oxygen. Let discuss something. God he made these things for reason. So no one knows that reason why, kwa nini Mungu alitengeneza hii dunia ambayo unaiona wewe. Hii dunia ni so special kwa kila kitu. Minerals, yani madini nini ambayo yako chini ni lifetime. Why you know lifetime? Because the center of this earth there something burning. So ile kitu inayowaka inatengeneza temperature. Temperature inaenda kuchange everything. Nyingine itatengeneza mafuta, nyingine itatengeneza other things, itatengeneza nini. So how that temperature ambayo iko katika chini kabisa katikati ya dunia ina cool vipi? Ndio maana umeona ametengeneza sea, ametengeneza bahari, bahari too wide kwa ajili ya cooling. Anyone who ambaye ana plani kitu ambayo inapata joto lazima uwe na cooling system. Then unakuta kuna volcano kwamba that system ina exhaust in pneumatic, in high pressure where they are say if you exceed that require bar should be safety valve to open. That right? If safety valve should be open means on the volcano, something like that. Ni that ideology ambayo, idea ambayo hiko inatumika kwa namna hiyo. Sasa umeliona, afu angalia kitu kimoja ambacho kwa nini nakwambia useme umpe sifa Mwenyezi Mungu. Mito yote lazima inaenda kuingia baadaye kwenye bahari. Umeona eh? Hiyo ndio sifa. Mito yote iliyokuwepo hapa at the end, ule mto unaenda unaingia baharini. So ile circulation alomedi kwamba kuna mito starting from starting beginning, ina start kutoka kule inakwenda huku, mingine inaanzia maji yana dump toka from the sea. So we call that filtering process of water. Filtering process of water included steam. Steam is generated kind of water ambayo inatoka. Umeona kuna baadhi ya mikoa wana sifa ya chemchem, na chemchemu imegawanyika katika level tofauti. Kuna wengine wana chemchem za maji baridi, kuna wengine wana chemchem za maji moto, kuna wengine wana chemchem za magadi, kuna mpeni sifa Mungu jamaa. Lakini angalia kama sasa hivi, angalia bahari ilivyo too giant.
You see that two giant, how he made it, how he think. And we are rotating somewhere on the universe, on our galaxy, tunazunguka. So remember, hamna kitu chochote kilichoishika hii dunia, but we are rotated only on the galaxy. So because to create gravity for nothing to go, ndo ile zero gravity. Ukitoka hapa kuna on the atmosphere kuna zero gravity. So in between that gravity you cannot dump anything. If you dump anything, example, look it, I took this pail, you see this pail, I will dump there. At the end it will go down. So that is a type of mathematics. So maji never hayata evaporate to go up. Because why? That type of gravity ambayo iko kwenye dunia yetu. Lakini so different, unaweza ukasema dunia yetu tumepewa special everything, we are so special. Go to the moon, dump anything on the air. My friend is very sorry. That thing, it will disappear on that one. Different, different, different. And in mathematics we are called God is very clever than anyone. No one can be like him. Hamna mtu ambaye anaweza kuwa kama Mungu. So why, that is a calculation of this whole universe. Look, distance from one galaxy to another galaxy. That distance, it will take you maybe 1 million years, maybe 1 lakh years. So that is different from here to there. You need to have special, I can call bullet, a special resource, special force ambayo itakuwezesha kutoka wewe kwenda kwingine. Asante. Hii nimependezwa na hii na tree ambazo ziko hapa, ndio maana nikasema let make story. I know if you like my story, if you see I did something is not correct, you can adjust it. You can put comment and say, no, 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 here you have speak like that, but should be like that, should be like this. That is why we call human, human. Why this human? Human is anyone can think anything and can present that thing in reality, and that thing only should be comply some issue, some this and that kind, because the universe is already there. Thank you. Let me finish here only for today. If you have anything you like this video, you can share with me by using this number. You can share with me by using this number which I put here, 0735 699 699. Send me anything, I will say thank you for you. Thank you.